Siheshimiki. Mimi nyumbani kwetu hawanisikilizi kabisa. Yaani unaweza kufanya vikao mimi bila hata kujua. Wakuheshimu kwa kipi? Una sababu gani ya kuwafanya wao kuheshimu? Tafuta sababu ya kuwafanya wao kuheshimu. Na miongoni mwa sababu ya kuwafanya wao kuheshimu, ishi ndani ya kusudi. Haleluya. Haleluya. Kusudi ni nini? Kusudi ni ule msukumo wa ndani. Kusudi ni msukumo wa ndani ambao unakusukuma kila leo kufanya jambo fulani bila kuchoka. Kusudi ni msukumo wa ndani unaokusukuma kila leo, kila leo kufanya jambo fulani bila kuchoka. Lakini wakati tofauti kati ya passion, sijui kwa passion kwa Kiswahili ni nini? Kati ya passion, uvumilivu, passion ile ya I live for passion. Yaani napenda kufanya. Mimi naimba for passion. I just have a passion to sing. Yaani natamani tu kufanya, napenda tu. Tofautisha passion na kusudi. Kuna mtu asiposaidia mtu kwenye maisha yake anaona hajafanya vizuri. Kuna mtu asipokuja kanisani akaimba anaona hajafanya vizuri. Kuna mtu asipotoa kwenye jambo fulani lolote anaona hajafanya vizuri. Kile kinachokusukuma kila leo kukifanya bila kuchoka, hilo ndio kusudi lako wewe kwenye haya maisha. Nimesema sitamwambia kila mmoja, lakini nitakusaidia kugundua kile ambacho kinakunyima usingizi. Unatamani, natamani nifike kule, natamani nifanye hiki. Kile kinachokusukuma kile ndio kusudi la uwepo wako hapa duniani. Na uelewe kwamba kusudi na mtu, kusudi lina umri mrefu kuliko mtu. Sio kama unaelewa vizuri. Yesu, mimi namtumikia Mungu hapa. Yaani utumishi ninaofanya mimi na umri wangu, utumishi ni mkubwa kwa umri kuliko mimi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anachokifanya anaandaa kwanza kusudi kwamba nataka nimpeleke mtu duniani akafanye kazi fulani ya aina hii. Na ndio maana manabii tuko wengi, lakini mimi niko tofauti na wengine wako tofauti. Mimi siwezi kuwa kama wao, wao hawawezi kuwa kama mimi. Hata kama tulazimishe. Siwezi kuwakopi kwa kila kitu na hawezi kunikopi kwa kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametuumba tofauti. Kwamba nataka nabii wa aina hii, nataka mchungaji wa aina hii. Si ndio? Tuko pamoja? Tuko pamoja tumishi wa Mungu? Kwa hiyo kinachoanza kutengenezwa ni kusudi. Okay, wafanyakazi na waajiriwa, kipi kinaweza kutengenezwa? Yaani ni wafanyakazi na kampuni, kipi kinaweza kutengenezwa? Si kampuni kwanza. Kampuni kisha kamilika, tunataka mtu akuje kukaa kwenye kiti hiki tumuite mkurugenzi. Mwingine akae hapo tumuite manager. Mwingine akae hapo tumuite secretary. Mwingine akae hapo tumuite mhasibu. Si ndio? Kwa cha kwanza kilichoanza ni kampuni. Kwa kusudi linaanza kwanza. Likitengenezwa kusudi, Mungu anaangalia, okay, nani aende duniani akalibebe kusudi? Hapo ndipo mama yako na baba yako wanakutana, wanatengeneza kitu kinachoitwa mimba. Tunaelewana vizuri? Mimba inatungwa, wewe unachukulia kawaida tu. Tumepata mjamzito, Tumempima x-ray. Sasa amegeuka. Enjoy maisha. Wakati wewe unafurahi kupata mtoto, Mungu anafurahi kumpata nabii. Wakati wewe unafurahi kupata mtoto, Mungu anafurahi kumpata mtume ndani ya huyo mtoto. Amen? Amen. Wewe unahangaika mama ule, fanya mazoezi, mtoto akae vizuri, sijui nini. Wewe unahangaika upate mtoto. Wakati huo Mungu anakuhangaisha wewe apate nabii wake.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Utagundua kwamba hata Yeremia aliambiwa na Mungu kabla haujazaliwa. Yaani hata kabla mimba hajatunga, mimi nilikujua. Sasa jiulize ulinijulia wapi? Kumbe hata mimba hajatunga, niko tumboni mwa mama yangu, wewe Mungu ulinijulia wapi? Utagundua kwamba kusudi la Mungu ndio lilimfanya tumtengeneze Yeremia aende duniani, tuweke unabii ndani yake. Alafu kabla nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kumbe kinachoanza ni nini? Ni kusudi la Mungu. Baada ya kusudi sasa Mungu anaangalia, okay, ili kusudi niweke ndani ya nani? Kibiolojia ni kwamba mwanamume na mwanamke wanapokutana ule wakati wanapo God. Utanielewa tu. Kuna kitu kinaitwa sperms. Mnakijua? Mnasoma. Mbegu za kiume, si ndio? Zinapokuwa zinatoka na mamillions ya watu. Sio mtu mmoja. Mamillions ya watu ziende zikutane na za kike zitengeneze raia mmoja. Si ndio? Wakizidi wawili labda mapacha. Siku hizi mpaka nasikia mpaka watatu wanne wanatokea. Si ndio? Kuna mbegu ni nyingi sana zinakufa, nyingi mno zinaharibika. Inapenya hii ambayo ni wewe uliyekaa hapa leo na mimi hapa. Kwa hiyo kwamba kuna mbegu nyingi ambazo zimeharibika kwa sababu Mungu hakuzitaka hizo. Si ndio? Alikuwa anamkusudia mtu kama Wewe au alikuwa anakusudia wewe mwenyewe uje hapa duniani ulibebe kusudi lake. Kwa hiyo hata kama angekataa wasingekataa, lazima utakuja tu. Kwani kwa kusudi la Mungu lazima uje ulibebe wewe. Na ndio maana leo nikiondoka nikasema hivi, nimechoka kutumika Morogoro, naondoka. Pastor Eddie yupo, ni mtumishi wa Mungu na ana mafuta na upako na kila kitu, abaki hapa. Atabaki, lakini the time anabaki kuna mambo kubaliane usikubaliane, lazima badilike, lazima. Si ndio? Si ndio? Lazima badilike, ataboresha zaidi au anaweza kufanya zaidi ya kiwango au chini ya kiwango. Hawezi kufanya kama mimi, hawezi. Wala mimi siwezi kufanya kama yeye, siwezi. Mimi siwezi kufundisha serious kama Pastor Eddie bila kuchekesha, siwezi. Lazima tu nitajikuta mbele mbele nimecheka kidogo na wewe umecheka. Lakini Pastor Eddie akisimama hapa kufundisha, yaani muda wote ni mnamuona Bwana tu yani. Mnamuona Bwana tu muda wote, mko rohoni tu muda wote. Lakini sio mimi nakupeleka rohoni kidogo na kurudisha kidogo duniani, si ndio? Ni neema ya tofauti kwake na kwangu. Yaani vile alivyo yeye, mimi natamani kuwa kama yeye, au yeye anatamani kuwa kama mimi. Imagine. Kwa nini? Kwa sababu tuko tofauti. Lakini alichokibeba kina umri mrefu kuliko yeye mwenyewe. Na ndio maana wanakuja wazee kama kina Pastor Daudi hapa, wakubwa, anaheshimu. Mzee, uniheshimu mimi, unaheshimu ulichokibeba. Kwa hiyo ukisema baba, sio mimi huyu, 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 huyu. Kilichoko ndani. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kusudi ndilo ambalo limebeba thamani ya maisha unayotaka. Ukiishi nje ya kusudi, Mungu hana mpango na wewe. Utatumia akili alizokupa kutafuta mkate wa kila siku. Yaani nafundisha vitu ambavyo hata mkienda Google mnaweza msivipate. Alafu nashangaa mnang'aa macho. Kuna mtu ukimuuliza sasa nimesemaje hawezi kukumbuka. Muda huu hawezi kukumbuka. Hadi usiangalie jinsi kuuliza, najua utakosea tu. Sasa nimesema hivi, Mungu akikuumba wewe, sawa, anategemea uje kuishi ndani ya kusudi. Hapo ndipo kuna maisha ambayo ameshakuandalia. Si ndio? Ukishindwa kuishi ndani ya kusudi, utatumia akili alizokupa za kawaida kutafuta mkate wa kila. Kuna hangaika kutafuta pesa maisha yako yote. Wakati wewe unahangaika kutafuta pesa kwenye maisha yako yote, kuna mtu yeye amekaa tu sehemu, amekaa tu. Sasa zinamjia tu, zinamjia tu, zinamjia tu, zinamjia tu. Wewe unahangaika. Zinamjia tu. Kwani alianzisha kiwanda cha sukari, anakuita njoo ununue. Sio ndio mwenyewe. Aligundua yeye ameitwa awe nani? Mfanya biashara. Biashara yake tulie. Wewe ndio unajitoa hapa. Miguu yako cho cho cho. Mangi, naomba sukari. Mangi ametoa, unasema ametoa. Yule naye ametoa wapi? Unasema ametoa. Mpaka unamkuta aliyekuwa na kiwanda kule. Yeye amekaa hapo na jua. Kaka zake ofisini tu ni mkurugenzi wa Mtibwa Sugar. Amekaa pale. Wewe unahangaika huko. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Why? Kwa sababu amegundua kusudi. Na ukishinja kusudi la Mungu, shetani anakupa kusudi lingine ili mtumikie yeye. Si ndio? Yaani haipingiki. This is formula, yaani kanuni. Mganga kienyeji na Yesu anasema anaponya. Si ndio? Yule akiokoka anakuwa nani? Mtumishi. Si anasaidia watu. Yule akiokoka anakuwa nani? Mtumishi wa Mungu, anaenda kusaidia watu. Kusudi lake kwa Mungu, kusudi la Mungu kwake alitakiwa awe mtumishi, lakini akaishi nje ya kusudi la Mungu. Shetani akamtumia, akamchukua, akamwambia wewe nitakuwezesha kutibu watu. Naye anajiita pale mganga nani sijui, anatibu watu, anatibu watu. Siku anaokoka anaelewa vizuri. Kile kilichoko ndani ni kusaidia watu, kitaibuka tena kwa namna ya kiroho, ataendelea kusaidia watu vile vile. Usikibe kwamba kesho na kesho kutwa Diamond akiokoka. Unamjua Diamond? Kuna watu wanasema mimi simjui Diamond. Unamjua Diamond? Eh? Unamjua Diamond? Diamond nani? Malizia nani? Diamond nani? Platnumz. Platnumz. Nimesikia msema Diamond Platnumz. Mama, unaongea Kinyakyusa? Platnumz. Eh? Nasibu Abdul. Good, kwa akisema Nasibu Abdul. Haya, huyo Diamond Platnumz nimemjua huyo. Akiokoka anakuwa nani? Mwimbaji wa nini? Wa nyimbo za Injili. Hawezi kuja kuanza kuhubiri hapa. Baba, hawezi. Sicho alichoitiwa. Kile kile ambacho anakimisuse kwenye ulimwengu wa giza, anakuja anakiuse, anakitumia ulimwengu wa nuru. Tumewaona kina Goodluck Gozbert walikuwa wanaimba nyimbo za kawaida duniani, walipookoka hawajaje kuhubiri. Wameenda kufanyaje? Wale watu ambao unaona, Iringa moja, Iringa moja hiyo, wewe Kibaha sijui wapi wapi. Wale watu wale. Mbona mmemwangalia Pastor Daudi? Ulikuwa ni mfano tu. Mbona Walikuwa ni mfano, sio kweli, sawa eh? Wale wakiokoka, si ndio? Wale wakiokoka ndio wale ambao unawakuta huko kwenye wanapiga injili huko kwenye majukwaa huko makubwa. Tubu dhambi, usipotubu unakufa, utaenda jehanamu. Ndio hao hao. Ila tu wamemisuuse. Mimi mwenyewe hata niwe maskini kiasi gani, jamani, niwe maskini kiasi gani, niko tayari nije nikae nyumbani kwako nifagie ni nini, lakini siwezi kwenda kupiga sijui otingo, sijui inaitwa otingo, sijui inaitwa nini otingo, kupiga debe, siwezi. Siwezi. Mikese moja, mikese hiyo inaondoka. Siwezi. Kwa nini? Kwa sababu yani nikiishi nje ya kusudi la Mungu, sina ubiri, nikiishi nje ya kusudi la Mungu, utakuta mimi ni mtu mwingine tofauti, labda nitajiita labda mshauri au labda si mzungumza mambo fulani ya ndoa, yani kama kina Chris Mauki hivi, si unajua hivyo, yani nitakuwa mtu tu, lakini siwezi kuwa mtu ambaye labda niwe mwizi, hamna. Amen. Kuna wale watu ambao walikuwa wezi, wanaiba huko mtaani, vibaka wakubwa wanapora huko mtaani, wakiokoka wale, kazi inabadilika. Kazi inafanyaje? Yaani wale wanakuwa na uchungu na injili. Hey, au akuona unacheza cheza injili, sio unamtukana mtumishi wa Mungu, anaweza kukupiga hata ngumi. Wapo. Kwa sababu hasira ya kimungu, yani ule utume alikuwa nao gizani, analeta kwa nuruni vile vile ulivyo. Isipokuwa huku tunatengenezwa kidogo. Bwana, hiki acha, hiki punguza, hiki ni hivi, kaa hivi. Amen. Kuna mtu anataka nizungumzie kitu kingine, hicho siwezi kuzungumzia. Maana mtu, je, pastor, je, wale makahaba nao wale wakiokoka na kwa wanakuwa wake za watu, wanakuwa watumishi wa Mungu. Wanatumikia Mungu. Maana nilivyosema kwamba wakibadilika, wakiokoka wanakuwa huku nuruni. Kuna mtu alitegemea niwaambie wakija huku wanafanya kiroho, hakuna kiroho kwenye hayo. Bwana Yesu asifiwe. Wakiokoka wanaacha zile tabia za kishetani, wanakuwa ni wake za watu. Tunagundua nini Mungu ameweka ndani mwao, kwa sababu hawajaletwa duniani wafanye hicho kitu, ila shetani tu ameamua kuwatumia. Haleluya. Sasa twende kwenye somo. Yohana 15. Tuanzie hapo sasa. Yohana 15. Tunisomee kuanzia 1 mpaka 7. Kumbuka nimekuambia kwamba somo hili linahitaji mtu ambaye ana akili nyingi na za kiroho ili kusudi zimsaidie kuelewa, kwa sababu kuna vitu ambavyo ni vigumu vigumu nitavizungumza hapa mbele kidogo, naweza kukuchanganya. 15 kuanzia mstari wa kwanza. I am the true vine.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli, Baba yangu ndiye mkulima.
Ndiyo. Ndiyo.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
Aha.
lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Ndiyo.
Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Aha.
Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Ndiyo.
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka.
Ndiyo.
Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea.
Aha.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Wow. Wenye Biblia wote, wenye Biblia wote tusome. 1 2 3, twende.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa sana. Ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Wow.
Nitazameni vizuri sana. Tazame vizuri muelewe, sawa eh? Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Nataka uangalie neno mzabibu wa kweli na mkulima. Sawa eh? Mzabibu ni kama mti, si ndio eh? Mkulima ni mwenye mti. Tunaona vizuri eh? Ehe. Mimi Yesu anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli. Maana mimi ndio mti wenyewe. Na Baba yangu maana yake Mungu ndiye ambaye ndio mwenye nani? Mti. Si ndio eh? Tunaona vizuri eh? Eh, good. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Mungu kazi yake ni kukagua mti wake unaendaje, si ndio eh? Si ndio eh? Si ndio eh? Lakini huyu mti anatakiwa akue, azae nini? Matawi. Matawi yale na matunda, si ndio eh? Ndio matunda hayo, si ndio eh? Sasa Mungu mfano sasa, huu ni mfano, ni mfano. Ni nini? Mimi ni Mungu, ni mfano. Mimi ni Mungu. Huyu ni Yesu. Huyu huku ni wewe au ni mimi. Sawa eh? Tunatazama tukuone ukizaa nini? Matunda. Jamani, mfano ni Mungu kueleweka. Hebu tusimame labda. Inaweza kuwa rahisi. Kuna kama watu wamepitiwa pia. Haya. Mimi ni Mungu. Mfano, mimi ni Mungu. Huyu ni Yesu mwenyewe. Huyu Yesu anatakiwa asababishe matawi yawepo. Hakuna tunda lisilotoka kwenye tawi, si ndio eh? Si ndio eh? Lazima tuone tawi ndo tupate matunda, si ndio eh? Mimi ni Mungu, kazi yangu ni kuuchunga huu mti na kuukagua unaendeleaje. Huu mti nikisha utengeneza mazingira mazuri, unakuwa. Ukikua unazaa nini? Matawi. Matawi yanazaa nini? Matunda. Yesu anasemaje? Kila tawi ndani yangu lisilozaa ufanyeje?
Uliondoa.
Uliondoa. Tuko pamoja?
Amen.
Tunaona vizuri eh? Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa. Kila tawi lizalo ufanyeje?
Ulisafisha.
Ulisafisha ili lizidi kufanyeje?
Kuzaa sana.
Kuzaa. Tunaona vizuri eh?
Amen.
Sasa basi, kuna kitu lazima ukielewe hapa. Kuna kitu kinaitwa kusudi, kuna kitu kinaitwa mtoa kusudi, kuna kitu kinaitwa msimamia kusudi. Sawa eh? Kusudi ni kile Mungu anachokiweka ndani ya kwako wewe. Sawa? Msimamia kusudi ni Yesu mwenyewe. Daudi amekamilisha, si ndio eh? Amefanya Mungu anachotaka afanye. Alafu kusudi kamili ni wewe mwenyewe. Yaani wewe ndo unalibeba ile kusudi kamili. Kwa hiyo tunafanya hivi. Mungu anatengeneza mazingira mazuri kwenye mti ambao ndio Yesu. Yesu akafa, akafufuka, akatulipia deni la dhambi, tukakombolewa. Si ndio eh? Kazi ya Mungu imeishia hapo. Yesu ndio mti tayari umetengeneza mazingira mazuri, unazaa matunda. Matunda ni kina nani? Ni mimi na wewe. Matawi, si ndio eh? Unazaa matawi, ni mimi na wewe. Katika haya matawi tutegemea tupate nini? Matunda. Usipozaa matunda unaondolewa kwa sababu una faida kwenye mti. Ukizaa matunda unapaliliwa, unasafishwa ili uzidi kuzaa sana. Tunaelewa vizuri tumishi wa Mungu. Kwa hiyo ukiona Mungu akubariki, jibu unalo, kwa sababu hujafanyaje? Hujazaa
Matunda.
Kwa hiyo umejishikilia kwenye mti lakini huna faida yoyote. Sio tunaelewa vizuri watumishi wa Mungu. Unaelewa mfano mzuri? Haya, tusome. Tulia tu hivyo hivyo tumesimama. Tatu. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya neno nililowaambia. Sisi tumekwisha kuwa safi, maana tumesafishwa tayari kwa sababu ya neno tuliloambiwa. Neno gani? Neno la wokovu. Si ndio? Kwamba tushike amri za nani? Za Mungu, ndio wokovu wenyewe. Tuishi katika kweli ya Mungu, ndio neno ambalo ametuambia. Tumekwisha kuwa safi. Tukisha kuwa safi tunatazama tufanyeje? Tuzae matunda. Tumeshasafishwa tayari. Bahati sikuoni huko. Haya. Anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Hili tawi ukishaliondoa hivi haliwezi kuzaa. Ukiondoa kwenye nini? Kwenye mti. Mti ni nani? Mti ni nani? Ni Yesu. Sisi tunamwamini Mungu kupitia Yesu Kristo eh? Ehe. Ukishajiondoa kwa Yesu hauwezi kuzaa matunda kamwe. Tanyauka.
Tunaona tu vizuri. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani ya Yesu hamwezi kuzaa. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa vizuri, kama umeokoka, utafanikiwa ndani ya nani? Ya Yesu. Kama unataka kumuona Mungu kwenye maisha yako ukiwa umeokoka, utamwona Mungu ndani ya nani? Ya Yesu. Unataka kuendesha gari zuri, utaendesha ukiwa ndani ya nani? Ya Yesu. Ndoa nzuri utaipata ndani ya nani? Ya Yesu. Chochote unachokitaka utakipata ndani ya Yesu. Kwa nini? Yeye ndiye mzabibu wa kweli. Baba yake ndo mkulima. Sisi ni matawi. Kazi yetu si ni kuzaa matunda. Ukiona ubarikiwi, unaomba Mungu akujibu, jiulize, nina faida gani kwa Mungu? Usianze kulalamika tu, Mungu umeniacha. Jiulize, hivi mimi nina faida gani kwa Mungu? Mungu pale mbinguni alipokaa kabisa sasa hivi amekaa pale, akitazama duniani akiniona mimi, anajivunia nini kwangu? Tangu umeokoka unaweza kuwa na miaka 10, 5, 3, 2, 1. Hakuna hata mtu mmoja ambaye umemhubiria injili akaokoka. Hata mmoja hakuna. Hakuna mtu mmoja ambaye ushamsaidia kwenye wokovu wako. Usiniambie mtumishi nimempa mtu chumvi, nimempa mtu hela, nimemlipia mtu kodi, au nimempa kibinadamu ya kawaida. Zawadi kubwa pekee unaweza kumpatia mtu kwenye maisha yake asikusahau milele ni kumpatanisha na Yesu.
Amen.
Nikikupa nyumba kesho na kesho ukifa hutanikumbuka tena. Lakini nikikuhubiria habari njema za Yesu, ukamjua Yesu vizuri, kesho ukienda mbinguni unasema, nikutana na mtumishi wa Mungu aliniongoza sala ya toba, alinifundisha kwa habari za Yesu. Nimeokoka. Leo hii nafurahia maisha mazuri hapa mbinguni kwa sababu ya fulani. Hayo ndio matunda Mungu anatazamia tuyazae. Amen.
Amen.
Usije ukaanza kusema, nikitoka hapa nenda kutafuta mfuko wa simenti naleta kanisani mitano, nitakuwa nimezaa matunda. Mungu hazungumzii matunda hayo. Kitabu cha Marko kinasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Si ndio? Hayo ndio matunda ambayo Mungu anatazamia tuyazae. Ukijitazama mwenyewe unajiona una matunda mangapi ndani ya kanisa? Sio hapa tu, huko duniani. Una matunda gani? Kuna watu gani ambao wamemjua Mungu kupitia wewe? Kwa hiyo kumbe kufanikiwa kwangu kunategemea na wingi wa nini? Wingi wa nini? Wa matunda aliyozaa. Sisi tunaelewa vizuri jamani. Unaelewa mfano vizuri eh? Kufanikiwa kwako wewe kunategemea na wingi wa matunda uliozaa. Umezaa matunda gani? Kuna watu gani ambao wanajivunia wewe kwenye maisha yako? Kuna watu gani ambao wakitembea wanasema kama sio Edmund singekuwa hivi nilivyo leo. Mara nyingi mimi nawaambiaga Pastor ameplay but kubwa ni kutengeneza kwa hivi nilivyo, si ndio? Kwa hata kama yeye siku akiondoka duniani, mimi naendelea kufurahia wokovu kwa sababu nilipata mtu kunishika mkono na kuniongoza katika njia nzuri. Si ndio eh? Si ndio eh? Si ndio eh? Leo hii anafurahia kazi tunafanya pamoja hapa, lakini kuna mbegu alipandaga miaka mingi iliyopita. Ile mbegu imekuwa, imezaa matunda. Matunda ni ninyi hapa leo. Haleluya. Haleluya. Tunaendelea vizuri. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Yesu sasa hapa hamzungumzii mkulima tena. Anajizungumzia yeye na wewe. Mimi ni mzabibu, maana yake Yesu. Yesu ni mzabibu, wewe ni matawi. Si ndio? Alafu anasema hivi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Amen. Amen. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote, neno lolote. Pasipo nani? Mti. Wewe tawi utafanya nini? Haya, mti amue kudondoka, wewe jishikilie kama tawi, ubaki unaendelea namna hii. Huwezi. Anasema pasipo mimi ninyi, sema mimi siwezi kufanya lolote nje ya Yesu. Huwezi. Utafanya vile ambavyo vya kawaida vya akili yako tu ambayo Mungu amekupa. Lakini kuna mambo makubwa. Kwa mfano, huwezi kuombea mgonjwa akapona bila kuwa na Yesu. Wewe sio mponyaji. Unaponya kupitia nguvu ya Yesu ndani yako. Haleluya. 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 Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi. Ndio kama mmeona tunatumba nje hivi matawi. Si ndio? Si ndio? Kukusanywa na kutupwa motoni yakateketea. 7 inanifurahisha, anasema hivi, ninyi, anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Ombeni mtakalo lote. Hilo neno maana yake lolote. Sawa? Lolote mtatendewa. Kwa sababu gani? Mkikaa ndani ya nani? Ya Kristo Yesu. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, maneno anayozungumza ni yapi?
Sheria za Mungu. Mungu anataka ufanye kwenye maisha yako haya hapa duniani. Amen? Amen? Kazi gani uzifanye kwa ajili yake? Unawafikia watu wangapi kwa habari ya Injili? Kuna watu, mimi nimemwomba Mungu sana, Mungu anijibu, miaka inasonga, miaka inaenda, simuoni Mungu akitenda kwangu. Jiulize, akutendea kwa nini? Una kipi ulichokifanya? Kipi ambacho umekifanya ambacho kinakuwa sababu ya Mungu kutendea? Haleluya. Haleluya. Kusudi la Mungu kuleta duniani uwe nini? Tawi. Ili uzae nini? Matunda. Hilo ndio kusudi. Sasa namna ya kuzaa, kila mmoja na namna yake ya kuzaa. Mwingine hata enda kuzaa na kuhubiri Injili, Yesu anaokoa. Mwingine atatoa pesa, mtumishi mmoja akahubiri Injili. Ni mtu akiokoka kule, yeye uko naye amezaa. Sawa eh? Mwingine ana pesa ya kukupeleka, ana maombi. Atakaa ataomba. Baba, watumishi wako wanaenda kwenye Injili, waonekanie, wakinge na ajali, wasaidie, nguvu zako ziwe juu yao. Watu wakaokoke. Amezaa. Mtu kuna akiokoka na huko amezaa. Ndio nikwambia visusi kumwambia kila mmoja kwamba wewe umeitiwa ufanye hiki hapa. Nachoweza kukwambia ni kukupa picha kidogo uelewe kwa nini hauzai matunda. Ni kwa sababu hauko ndani ya nini? Ya mti. Haleluya. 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 Haleluya.
Amen.
Unaweza kujiuliza swali moja. Ina maana sisi tunaokoka. Tunamwamini Yesu Kristo. Tunamjua vizuri sana. Kwa nini bado tunaomba, tunaomba, tunaomba hatujibu? Kwa nini? Au wengine ambao hawajaokoka hata hawahangaiki, Mungu amewajibu. Sasa kuna binti kama Vero hapa, jinsi unamuona Vero. Kuna binti kama yeye hivi hivi. Hivi hivi. Anamiliki chumba chake, kina TV, kina masofa, kina kila kitu. Muulize anavipata wapi? Usiku utakuta wapi pale? Samaki samaki. Anavipata pale. Kwa sababu yuko ndani ya mti, mti ambao ni nani? Shetani. Sawa eh? Ametimiza nini? Wajibu wake. Wewe unataka Mungu akubariki, umefanya kipi? Ha? Kitu gani ambacho Mungu akikuangalia jibu anasema, "Yeah. Kwa sababu hiyo sasa nina ujasiri mkubwa wa kumbariki fulani, amefanya kazi kubwa." Kipi? Wale nawekea hapo, Mungu naangalia mkumbuke. Amen. Ehe. Tumeona mfano vizuri eh? Naweza mketi tuendelee. Kama hujaelewa mfano, sio utakuja kuelewa lini sasa siku mbili. Kwa hiyo kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako ndiko ambako unakupa wewe matunda. Ndio maana akasema hivi, ukishazaa matunda omba lolote nami nitafanya. Kwa nini ukishazaa matunda nataka uombe lolote? Kwa sababu anajua ni haki yako kupata. Na amesema hivi, mti usiozaa uondoa, tawi sio mti. Sio ndio hapa hajasema mti. Tawi lisiozaa. Mungu hawezi kumuondoa. Mungu hawezi kumuondoa. Yesu hawezi kumuondoa. Tawi ni nani? Mimi na wewe. Kwa ukiona mtu anakufa kabla ya wakati, Mungu anashamwangalia huyu hana faida yoyote. Anamtia tu hasara hapa, anampa ulinzi bure, namlinda, namtunza, namfunika, lakini hana lolote analofanya. Tayari automatic huyo mtu anaondolewa. Tawi lizaalo husafishwa. Unaumwa? Mungu akiangalia Dennis aumwe, wakati kuna watu wanatakiwa wafikishiwe injili. Hapana, kwa sababu ya wale watu kule amponya. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Si ndio? Egidius anasafiri, lakini shetani ameandaa ajali mbele yake, lakini bwana anakwenda kwenye injili. Kuliko afya watu wakose injili kule. Hapana, nitamtunza, nitamlinda. Amen. Kama unaona Natania, muulize Yona akutana naye. Alikutana na nini kwenye tumbo la samaki? Muulize. Hakuna ambaye hajui kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuishi ndani ya maji kwa muda mrefu, hayupo. Sinajulikana hivyo. Lakini ushakujifikiria mtu amemezwa na samaki, afu yuko ndani ya maji, samaki anakunywa maji ili aweze kuishi, lakini Mungu akamhifadhi mtu ndani ya samaki. Lengo ni nini? Atimize kusudi la kuzaa nini? Matunda. Kwa Mungu anaweza kagharamia gharama kubwa za ajabu sana kwako wewe bila kujua. Ulinzi akakuhakikishia, afya nzuri akakuhakikishia, akakupa marafiki wazuri. Anachokusudia kupokea ni matunda. Haleluya, haleluya. Kama hauzai matunda, usimlaumu Mungu kwa aina ya maisha unayoishi. Nimekuambia ukiishi nje ya kusudi, utakuwa unatumia akili yako kujipatia mkate wa kila siku. Utakula chakula, hautatembea uchi, utakula vizuri. Lakini maisha mazuri ambayo Mungu amekusudia uyaishi, hawezi kuyaishi ukiwa nje ya nini? Ya kusudi la Mungu. Kwa kusudi ni nini? Kusudi Ndiyo maisha halisi ambayo Mungu amekuleta duniani uyafanye. Nitazungumzia watu wachache. Leo hii kuna mtu mmoja anaitwa Michael Faraday, ameshalala, amekufa miaka mingi. Huyo ndio sababu leo hii tunatumia umeme. Alikuja duniani akagundua umeme akaondoka. Na kitu ambacho kijui ni kwamba ukiishi ndani ya kusudi likiisha, hauwezi kuendelea tena kuishi duniani, unaondoka. Yaani Mungu hafurahishwi na uwepo wako duniani kwa sababu tu upo una kitambi chako pale, au una suti nzuri, au wewe una busara nzuri, alafu aseme tu ngoja nimwache kwa sababu busara zake. Kama sio kusudi lake unaondoka. Ngoja nikuulize swali moja. Yesu alikuja duniani kwa kusudi maalum, si ndio? Alitumikia miaka mingapi? 3 years, miaka mitatu tu. Baada ya hapo akaondoka akiwa kijana mdogo kabisa, hata hajaoa. Angeoa leo tungekuwa na kaka zetu. Si ndio? Si tungeweta kaka, si mdogo. Imagine unakutana na mtoto wake na Yesu. Akimwona Yesu, auntie. Watu wangewapenda. Hey. Unajua ukiwa boss kwenye kampuni, yaani hata kama ukiongea kitu ambacho hakichekeshi, mfanyakazi anacheka tu kwa sababu anajua bosi bwana anaweza kukasirika. Ukitaka kuamini, nenda na mtoto wako kazini kwako, alafu uone wafanyakazi wako wanavyomchangamkia. Sasa tu abuju buju buju. Abuju buju. Ile sio kama anataka anamchekesha. Anapalilia nini? Kibarua. Wewe nenda na mtoto wako kwenye kampuni yako pale, labda mimi labda ni boss na shule yangu. Nenda na mwanangu pale nimembeba. Hakuna mwalimu atakayevumilia tena nione naingia getini mpaka nafika ofisini hajaja. Atajipendekeza tu. Hapo jibu jibu jibu. Nzuri tato. Pale anapalilia nini? Kibarua. Wewe fika tu pale sema tu, inanyesha. Yaani wewe si boss eh. Fika tu pale sema tu, inanyesha. Utasikia, wewe inanyesha. Wewe inanyesha, mawingu yashaanza. Yaani support tu. Ili kibarua kisiote nyasi. Anaweza tu akaamua tu pale. Amekaa zake pale ofisini, baba amekaa zake pale boss. Kwenye kikao, amekaa zake pale kwenye kikao. Anaingia kwenye WhatsApp yake pale sema, ha! Shida anagombea ubunge. Anacheka cheka pale utakuta tu. Bosi. Jamaa anagombea, anaweza akapata yule. Anaweza akapata. Kama akikumbuka bosi yeye ni labda anayegombea ni Chadema, lakini bosi ni CCM. Sasa tu, lakini bosi hawezi kupata yule, yule hawezi kupata. Yaani yule anaweza akapata kura za no, sio kupata tena kura. Kwa nini? Kwa sababu bosi alizungumza. Amen. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza kwamba Yesu alikuwa na watoto wake. Nikashangaa sasa Pastor Daudi na utu uzima wake. Uncle, pipi. Baba, mbinguni unaenda kwa jasho lako. Amen. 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 Unaona vizuri eh?